Zangu Waislamu, kila mmoja kuihesabu nafsi yake, aihesabu nafsi yake vyema, namna gani amesimama imara katika upande wa kumwogopa Allah tabaraka wa taala, na vipi amesimama vyema katika upande wa kuachana na yale ambayo Allahu subhanahu wa taala ameyazuilia. Ikiwa mtu atayajua haya na akasimama vyema katika njia ya kheri, basi huyu atakuwa ameingia katika njia iliyokuwa ni ya kheri. Lakini mtu akaona kwamba haya yana umuhimu na akasimama vyema katika njia ya shari, ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema, inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Allah amewatengenezeni wanadamu njia mbili, hizo njia mbili kila mmoja aichukue njia ambayo anaona kwake ni sahihi. Imma shakiran, ama akiona namna gani vipi asimame vyema katika njia ya kumwabudu Allah tabaraka wa taala, basi achukue njia hiyo. Wa imma kafura, ama akaona namna gani vipi ashikamane na njia ya uangamivu katika njia ya kumkufuru Allah, basi kadhalika ashike katika njia ya uangamivu. Lakini Allahu subhanahu wa ta'ala anasema, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba fala yarda Allahu bisharra, hakika Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala hawi ni mwenye kuridhia waja wake wakaingia katika jambo ambalo ni la shari. Kila mmoja Allah anapenda aingie katika njia iliyokuwa ni ya kheri. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu katika imani, kila mmoja asimame imara katika upande wa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, na asimame vyema kabisa katika upande wa kuhakikisha nafsi yake inajilazimisha katika kheri, wala asiilazimishe nafsi yake katika maasi ambayo kesho itakuwa ni majuto, itakuwa ni majuto, itakuwa ni lawama, itakuwa ni sehemu ya maangamivu. Siku hiyo itakuwa ni ya kila mmoja kuilaumu nafsi yake, nilifanya nini mimi? Sasa kabla hujaingia katika upande wa kuilaumu nafsi, kwanza fanya yaliyokuwa ni ya kheri. Ndio maana Allah akasema, ya ayyuhalladhina amanu taqullah. Jambo la kwanza kumwogopa Allah, kisha badala ya hapo yatangulize yaliyokuwa ni ya kheri, ikiwa ni kwa ajili ya kuiokoa nafsi yako kwa yale uliyoiandaa kwa ajili ya kesho. Hiyo ndiyo itakayokuwa ni jambo la kheri.